Mtaa kwa mtaa. Ndiyo, ni mtaa kwa mtaa.
Karibu sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa shuhuda mbalimbali ambazo tunakuletea. Naamini kabisa wewe ni mfuatiliaji mzuri wa kile ambacho tunakuletea. Naamini kabisa huo unabarikiwa na YouTube channel yetu ya Mr. Simulizi. Ila nikwambie tu usisahau kusubscribe, ku comment, lakini pia na kushare kwa kile ambacho tutakuwa tunakuletea. Lakini pia tupende kukushukuru wewe msikilizaji wetu 97.1 Rise FM, kisima cha burudani. Karibu sana kwenye ushuhuda ambao nimekuletea kwa siku hii ya leo, na ushuhuda ambao nimekuletea kwa siku ya leo naamini kabisa utajifunza kwa kile ambacho nitakachokuletea. Kitabu na shuhuda hii inaitwa Siku Tatu Nikiwa Mochwari. Siku Tatu Nikiwa Mochwari. Utakuwa mimi Gladness Richard, lakini pia nitakuwa na mgeni wangu hapa. Kwa nini aliandika kitabu hiki tutakupata kujifunza hayo. Hayo ni machache tu, lakini kuna mengi zaidi tutakuja kumsikiliza hapa. Karibu sana mchungaji.
Asante, nashukuru.
Ungeanza kwa utambulisho.
Kwa jina naitwa Mchungaji Isaac Naftali Mwilu na ni mzaliwa wa Katavi. Kabila ni Mfipa, babangu ni Mfipa, mamangu ni Mkamba kutoka Kenya. Kwa hivyo ninayezungumza nayo hapa na nimekuja kwa sababu ya yale ambayo niliyopitia tokea utotoni.
Ndio. Ndio.
Niseme kwamba mama yangu alizaliwa kwenye familia ya waganga, ametokea kwenye familia ya waganga, ya kiganga. Na babu yake alikuwa ni mganga mashuhuri sana, ambaye alikuwa amekamata eneo kubwa sana kiganga.
Ndio.
Na yule mzee ameishi miaka mingi mno, miaka mingi mno, kwa sababu sisi wenyewe tumemkuta.
Ndio.
Elewa ni babu yake mama, sio baba yake, babu yake mama.
Babu yake mama. Ndio.
Sio baba yake, ni babu yake. Sisi tumemkuta. Amekufa mwaka wa 78 akiwa na miaka 158. Kwa hivyo ni mtu ambaye tumemuona.
Ndio.
Sasa nilipozaliwa mimi, ambayo nilipewa jina lake,
Jina la yule babu.
jina la yule babu, sababu alimpenda sana mama, akamwambia siku utakapobeba mimba umuite jina langu, ukizaa mtoto wa kiume muite jina langu.
Ndio.
Kwa hivyo nikazaliwa nikaitwa jina lake, yani Mwilu. Sasa baada ya kuzaliwa nikiwa na miezi 3, mama alifunga safari kunipeleka yule mzee akanione. Na alipofika kule aliweza kuchukua kipete cha ngozi ya kondoo akanivisha mkononi. Alafu akatamka maneno haya akasema kwamba kazi zangu huyu mtoto atazibeba.
Utazilisi zile kazi za uganga.
Yaani nitarithi zile kazi za kiganga alizokuwa nafanya.
Ndio.
Na sasa mimi nilikuwa ni mtoto sielewi kilichokuwa kinaendelea. Na kwa mama yeye aliona ni kitu cha fahari kwa sababu kuwa mganga ilikuwa ni sifa wao. Kwa hivyo mama akaona ni kitu cha kawaida kwa sababu hakumjua Mungu.
Na ndio.
Sasa nikaendelea hivyo hivyo. Na kumbuka mama aliwahi kuniambia historia ya yule mzee. Mke wake aliwahi kuzaa nyoka wawili mapacha.
Nyoka.
Nyoka wawili mapacha. Alibeba mimba miezi 9, kujifungua kazaa nyoka wawili mapacha kwa sababu aliadhibiwa na mizimu kwa sababu hakutaka kuwa mganga. Lakini sasa baadaye alipokuja kuzaa wale nyoka wakalelewa kwenye chungu, wakawa majoka makubwa sana.
Ndio.
Majoka ambayo yalikuwa yanatisha, lakini yalikuwa yanalishwa humo humo ndani. Yanaletewa maziwa, yanaletewa ya chakula humo humo. Mpaka siku moja alipokuja mganga wao mkuu, akaja akasema sasa tunafanya sherehe ya kuyatoa haya mavitu yarudi kwao.
Nayo majoka labda alitumia muda gani sana kukaa hapo nyumbani kwa babu kule sasa?
Inaonekana ni muda, kwa sababu mpaka nyoka anazaliwa anakuwa anakuja kuwa joka mwenye futi kama 20, haikosi kwenye miaka kama miaka 10 na wakiwa wanalishwa mle ndani.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ilifika hatua sasa wakaja kuyatoa kule, kwa sababu sasa mzee alishakubaliana na hali ya uganga. Sasa alikuja mtu wao, kaja wakafanya sherehe kubwa sana, wakachinja fahari wawili.
Ndio.
Alafu wale fahari damu yao ikawekwa kwenye kila chombo, kila damu ya fahari kwenye chombo. Kwa hivyo alafu wakasoma wakasema maneno yao kule, alafu wakatoka wakiwa na mwaga ile damu njiani.
Wakaenda wanaenda wanaenda, kumbe walipoanza kuondoka wale majoka yakaanza kutoka, yanafuata ile damu, wanafuata ile damu, wanacheza mpaka walipoenda kuishia porini, ndipo wale majoka yakaenda yakatokomea porini.
Lakini napenda hapa kuuliza, hayo hicho kitendo walikifanya ilikuwa ni usiku au ilikuwa ni mchana?
Mchana
Na watu wa eneo lile walikuwa wanaangalia, wanaona.
walikuwepo watu wengi mno kushuhudia yale majoka yakitolewa na kurudishwa porini.
Aha.
Kwa hivyo ilikuwa ni sherehe, ndio giza ambalo tayari ilikuwa limetanda watu wakati huu.
Ndio.
Walikuwa wanajua kwamba hiyo sherehe ni ya kuwatoa ile, walikuwa wanajua ni mizimu imekuja kuadhibu ile familia kwa sababu alikataa kuwa mganga wa kienyeji.
Mhm. Lakini pia kwenye jamii ya eneo hilo, kitendo hicho kwao labda kilikuwa sio cha kushangaza sana, waliona tu kama kawaida.
Wao walikuwa naona ni kitu cha kawaida kwa sababu walishajua huyu mama alizaa nyoka wawili, na
Aha. Nimekuuliza hivyo kwa sababu najua ba yule mama alivyojifungua vile wale nyoka wawili, nikaona kama ni siri kwa familia.
hapana, haikuwa siri. Ilifanyika ni mpaka waganga walikuja wakamwambia hii imetokea kwa sababu unakataa uganga.
Mm. Ndio.
Sasa wao ndio walimshauri kuwahifadhi wale nyoka na kuwalisha mpaka siku watakapoamua wao kuja kuwatoa wale nyoka.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo walikaa muda wote ule wakiwa wanalishwa kwa amri ya mganga wao ambaye alikuwa anataka hao wawe waganga.
Ndio.
Kwa hivyo baada ya kutoka ya kuondoka na kwenda porini, yule mzee ndio akarudi sasa, kaendelea na kazi zake za kiganga.
Mm.
Sasa mimi wakati huo sikuwepo wakati wanafanya hayo mambo. Nilikuja kwenda mimi wakati nimezaliwa na miezi mitatu nimepelekwa pale.
Ndio.
Akazungumza mambo aliyozungumza na akatamka, huyu ndiye atakayekuwa mrithi wa kazi zangu hizi za kiganga.
Za kiganga.
Sasa nikiwa na umri wa miaka 4 nilikuja nikapotea miezi 2 wakati wa tuko Arusha kule Ngaramtoni.
Mm.
Nilipotea pale Arusha Ngaramtoni kule, nikakaa milimani miezi hii miwili.
Miwili.
Wazazi wakalia msiba, mtoto ashapotea.
Na kule mlimani labda ni tukio gani ambalo unalikumbuka?
Nakumbuka kwa sababu nilipopotea sikuwa sijifahamu, nilikuwa najifahamu. Miaka 4 ni mtu anayejifahamu.
Ndio.
Nilichukuliwa na watu ambao nisiofahamu, wakanipeleka kule milimani, ikiwa na maana naenda kufundishwa zile kazi zile za kiganga zile.
Mm. Mm. Za kiganga.
Kwa hivyo nilikuwa nalindwa na limnyama liko kama simba. Mahali naenda kulala na lenyewe linakuja linalala linaniekelea yale manyoya, yani kwa ajili ya baridi.
Linakufunika. Ndio.
Chakula naletewa na watu nisiofahamu,
Ambao hujawahi kuwaona kabisa.
sijawahi kuwaona. Unaona?
Mm.
Sasa mimi kwa sababu nayo kazi ya utoto nayo ni kitu cha ajabu. Yeye mtoto naona kawaida, ingawaje wamekupumbaza na vile vitu vyao.
Kawaida. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nawafuata wanakokwenda. Leo nafanya hivi, leo naonyeshwa hiki, leo naonyeshwa hiki, mpaka miezi 2 imeisha.
Mm.
Wazazi wamelia msiba, mtoto kapotea. Wametafuta mpaka milimani huko, wakija mimi nawaona, lakini wao hawanioni.
Na watu waliokuwa wanakuja hapa kutembelea kwenye ile milima ya kule walikuwa hawakuoni wewe.
Hawanioni.
Na lile limnyama
Hata yule mnyama hata mwenyewe sijui kama alikuwa anamuona, ila mimi walikuwa wananiona. Na ninajaribu kuita lakini hawasikii wala hawanioni.
ukijaribu kuwakimbilia kuwashika huwezi.
Ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwaona kwa mbali. Unajua hao watu wana tabia moja ya kukamata akili yako kimazingaombwe yao.
Mm. Na ufahamu.
Kwa hivyo controlling yako inakuwa ni juu yao. Kwa hivyo wameshaongea, wameshafanya mambo yao, wamejua huyu hata akiona watu hawezi kuondoka bila sikumruhusu.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo wazazi walikuwa wanakuja wanatafuta kule milimani, siwaoni. Wananiona lakini yani ninawaona lakini wao hawanioni. Dakika ya mwisho mwezi wa pili ndio sasa wakaniruhusu nirudi nyumbani. Wakaniambia mzigo wako utaukuta nyumbani. Kwa hivyo nikaondoka, yule mnyama akanifuata nyuma,
Anakusindikiza
ananisindikiza mpaka nilipofika karibu na nyumbani, kitu kama kilomita 1, akasimama yule mnyama.
yule mnyama. Ndio.
Mimi nikaenda nikakuta watu yani naona ni kitu cha kawaida tu. Nikakuta wazazi wanashangaa, wewe ulikuwa wapi? Ndio sasa nikaanza kuwaeleza kilichokuwa kimetokea, nilikuwa na vitu nilivyokuwa naonyeshwa. Baadaye nilipofika pale nikakuta kimfuko kiko njiani, nikachukua. Kumbe ni wao walileta ile mizigo, imejaa vitu vibadawa madawa mle ndani.
Ah.
Labda unaweza kutuambia ni kama ni kwenye kumbukumbu zako ni kitu gani ambacho ulionyeshwa ulipokuwa kule mlimani, au ni vitu gani ambavyo ulikuwa unakabidhiwa wewe ulipokuwa kule mlimani?
Pamoja na kuwa nilikuwa mdogo, mambo mengine siyakumbuki, lakini nakumbuka nilikuwa naonyeshwa miti ya kutibu watu, aina ya miti.
Aina ya miti.
Kuna aina fulani ya miti ya kutibu watu, kuna aina ya miti ya kuzuia uchawi, kuna aina ya miti ambapo ukichanganya inageuka inakuwa ni uchawi na kuua mtu.
Ndio.
Kwa hivyo nilikuwa naonyeshwa vitu vingi tu, lakini sasa kwa sababu ya udogo, ya utoto, vitu vingi vilikuja vikapotea. Sikumbukagi vingi, nakumbuka lile tendo la kuwa naonyeshwa hapa, wanachimba, ananionyesha huu mti unaitwa hivi, huu mti unaitwa hivi. Na hapa ndipo ninapokuja kuangalia watu ambao tuna watoto, tunahitaji kuwa makini sana.